Nakwambia kama nimekuja umekuja salimia, si uondoke.
Sasa miguu yangu mzee haienuki kwa sababu sielewi nini umenifanyia mzee.
Mbona huondoki sasa?
Mimi sijakuja hapa kwa ubaya mzee Gharama.
Sasa mimi nakutuma, nenda ukamwambie huyo aliyekutuma kuwa huyo nimkwenda nikampata, basi amesema wewe bado wewe ni mdogo sana.
Sijatumwa na mtu, nimekuja kusalimia, sasa nashindwa kuinuka, mguu haienuki kwa nini?
Mimi wewe nakuona kama kuku, tena kuku tena kifaranga basi, ambao hata kuliwa wewe mwenyewe huliki. Na huyo mwenzako mwambie namuona kama jino, basi jino bovu ambao naweza ling'oa nikalitupa.
Sasa hayo yote mzee Gharama yametoka wapi tena?
Nimekwambia wewe umetumwa, na ukiama utashindana na mimi utakaa hapa mpaka kesho.
Sawa basi, kama nimekukosea naomba msamaha. Nisamehe.
Haya, niondokee mimi hapa. Jinga sana.
Alafu huyu mama mbona hataki mimi niwe na Shebe? Kwani kuna ubaya gani? Ama ni nini chenye chaendelea anataki kuniambia?
Mbona umenisimamia hivyo? Eh?
Hamisi. Hamisi. Unashtuka nini? Kaa chini. Shida iko wapi? Una tatizo gani? Mbona uko hapa?
Niko sawa.
Unasema
Niko sawa.
hauko sawa? Mwenye uko sawa ukaa kwenye jua kama hivi, alafu tena amekaa peke yake. Kuna shida. Na kama kuna shida, babako mwenye unaweza mueleza shida ni nani?
Yeah.
Na kama ni mimi unashindwa vipi na kunieleza hiyo shida yako? Ama unangoja nife ndio uje kaburini?
Ah, ni kutulia tulia na kupigwa na jua.
Pendo, sina kuuliza.
Lakini mama, kwani kuna ubaya gani mimi nikisimama hapa karibu na wewe?
Pendo, sitaki kusimamiwa mimi kama nafanya kazi zangu, nimekwambia. Hivi wewe, huko ndani hakuna kazi za kufanya? Ha? Hakuna kazi za kufanya kabisa huko nyumbani mpaka wewe umenifuata hapa unisimamie.
Ziko.
Hebu nenda huko ndani uende ukafanye kazi nyingine. Niondokee, rudi huko ndani ukatafute kazi za kufanya ufanye bwana.
Mimi nakujua mwanangu kutoka wewe uko mdogo mpaka sasa hii. Najua kama uko sawa, najua kama hauko sawa, mimi najua. Na mimi naona kabisa kabisa hauko sawa.
Niko sawa.
Sasa fanya hivi kama una shida. Kule nyumbani kuna kazi nataka kufanya. Ningeomba uende ufanye ile kazi. Naenda hivi, nikirudi huwa umeikamilisha. Sawa mzee?
Sawa sawa.
Lakini hapana. Na hakika hauna shida.
Sawa mzee.
Uko sawa?
Sawa kabisa.
Haya, kama uko sawa sawa.
Haya, niambie.
We, huyo mzee si kidogo.
Eh? Huyu Gharama huyu
Amenishinda mkuu.
amekushinda vipi wewe?
Kwa kweli nimemjaribu, ako na nguvu zisizo za kawaida. Na kiupande wangu nahitaji nguvu za ziada mkuu.
Kwa hilo usiwe na shaka. Nitalisimamia mwenyewe kama mkuu mimi.
Mkuu, inastahili ulifanyie bidii zaidi, kwa sababu akiendelea kuishi hapa mtaani atatuaibisha, atavumbua mambo yetu mengi sana.
Usiwe na shaka kabisa, hili jambo nitalitimiza mwenyewe, nitapambana naye mimi mwenyewe.
Nimekusikia mkuu.
Hivi hiki kijiji kitakuwa kinakumbwa na matatizo gani?
Hivi babangu, nitakuwa nimefanya makosa kuja nikuelezee tu kilicho cha muhimu.
Hujafanya makosa, hujafanya makosa.
Sasa mbona?
Tatizo liko wapi ya kwamba mimi niko katika safari zangu, wewe ndio nataka mimi nikae nikusikilize.
Ah, huyu ni mtu mdogo sana.
Nimekusikia mkuu, na kwako naamini kwa kila njia utatimiza.
Ikiwa mzee Chimera na ndugu yake walikuwa na mambo kidogo sana na niliwaweza, itakuwa huyu Gharama
Ni sawa mkuu, nimekusikia mkuu.
hawezi kunishinda mimi huyu.
Haya, asante mkuu.
Yaani huyu Simba leo hii ameshindwa kabisa na huyu Gharama. Kwani huyu Gharama ana nini sana huyu? Ikiwa mzee Chimera na ndugu yake ilikuwa jambo dogo kabisa hakunitatiza, itakuwa yeye huyu Gharama huyu nitamfanya kitu kama vile wale wenzake kule kule nilikowapeleka. Hakuna kitu chenye kitanishinda. Huu mtaa mimi ndo mkuu, hakuna lolote ambalo litanishinda. Nitapambana naye.
Shebe wangu amka jamani.
Shebe.
Kaka basi.
Jamani, kilichobaki hapa ni kupambana tu.
Karibu mjomba.
Mjomba, mimi nimeshukuru nishafika.
Karibu sana.
Asante. Mjomba, mimi nimekuja hapa niko na tatizo. Tatizo lenyewe ni kama unavyoona, nimefikisha umri wa kuoa mjomba, lakini kule siwezi kwenda oa mpaka nifike na wazazi wangu. Kwa hiyo mjomba, nimekuja hapa unisaidie, nataka nifike naye kwa kina yule binti.
Na si mzee yuko?
Mzee yuko, si kwamba yuko, yuko kabisa na ni mzima, lakini jana nilikaa naye kumweleza ile jambo, lakini alilonipatia mimi alinivunja moyo kabisa, yaani akimaanisha kwamba hataweza simamia jambo kama hili na hata kamwe hatajishughulisha na hili jambo. Tatizo lenyewe ni kama unavyoona, nimefikisha umri wa kuoa mjomba, lakini kule siwezi kwenda oa mpaka nifike na wazazi wangu.
Sawa. Na msichana mshaongea mkaelewana vizuri kabisa, ama ni ile ya ujana tu?
Mjomba, basi kwa hilo toa shaka, maana walisema msafiri ni yule aliye bandarini.
Yaani jambo lilobaki hapa ni kwenda onekana kule tu kwa yule binti.
Nitakusaidia.
Mjomba, basi mimi nimeshukuru. Nimeshukuru sana mjomba.
Kusaidia mjomba.
Yaani hapa nilipo, yaani wazo la kwanza lishanitoka.
Alafu hii shughuli itakayofanyika lini?
Ah, mjomba, ni hivi mjomba, hapa hakuna masuala ya kupanga shughuli. Yaani kufikia kesho asubuhi mjomba, ikiwa uko tayari.
Sawa mjomba, japo kesho nilikuwa na vishughuli shughuli, lakini kwa hilo nitavikatiza, nitakusaidia mjomba.
Mababu,
Nimekuja kwenye hii mizimu, mizimu ya Kolelo.
naamini kabisa hapa ndio kwenye suluhisho la matatizo ya kijiji. Nimekuja kwa ajili ya nafsi ilivyonisuta. Mizimu na hakika kabisa,
Hapa nimefika kwa kupata usaidizi zaidi.
kuna matatizo ya kijiji. Hapa ndiyo kwenye jabali kubwa, na naomba usaidizi kwa hiki kijiji.
Nakumbuka vizuri sana maneno yako marehemu babangu, wakati uliponadi ni urithi mkoba wako, ila niligairi.
Nimekutafuta sana kutoka asubuhi lakini hupatikani.
Pite pite tu hapa na pale, si unaelewa mtaa vile unakaa.
Ndio. Kuna mahali ilikuwa tuende pamoja, kuna vitu nataka kuonyesha ambavyo ni muhimu sana. Na lazima tuende pamoja.
Vitu gani babu hivyo?
Usiwe na wasiwasi.
Lakini kesho kuna yule kijana yule wa dadangu yule Hasani, unamjua?
Hasani.
Amenifuata asubuhi bwana. Nasema kuna msichana kule ng'ambo ya pili anataka kwenda kujulikana. Sasa sijui itakuwaje.
Kwa nini?
Si unasema unataka tuende huko kesho?
Ndio, ni siku ya kesho tu.
Sasa inabidi nikirudi basi.
Hamna tatizo. Fanya shughuli zako, ukimaliza shughuli zako tu, ufanye jitihada zote uhakikishe umeniona. Ndio.
Haina shida bwana Simba. Mimi nitafanya juu chini, hata kama nitachelewa, lakini nitafanya juu chini, sitalala kabla sijafika kwako.
Sawa.
Hapo aminia rafiki yangu.
Haya, kuwa na wakati mwema.
Hata wewe pia.
Yaani hapa mtaani pafanyike malozi bila mimi mzee Simba kujua. Haya, taangalia malozi kama yatafanyika.
Na hakika kabisa kwenye huu mzimu, mzimu wa Kolelo, wewe ndio jabali kubwa ambaye ndio mwenye usaidizi wa kwenye hiki kijiji. Na marehemu babangu, nakumbuka vizuri sana maneno yako uliponiambia endapo litatokea lolote na endapo nitahitaji msaada zaidi nije kwenye huno mzimu. Sasa basi, nimekuja kwenye huu mzimu kuomba nguvu, nguvu tena nguvu zaidi, niweze kupambana na majanga ya hiki kijiji. Sio rahisi kufika hapa, ila nitasema tu nimeukubali kurithi huu mkoba. Nipo tayari kurithi mkoba wa marehemu babangu mzee Mwamba, uliokuwa jabali kwa kila kitu kwenye hiki kijiji. Kwa hivyo niko tayari.
Nipo tayari, nitashirikiana kati ya mie na nyie kufanya juhudi za kuokoa hii himaya. Naomba mnipe nguvu zaidi kuliko za marehemu babangu ili niweze kukabiliana na maadui wa hiki kijiji. Asanteni sana.
Sasa mimi nilikuwa nataka unifanyie msaada mmoja.
Mm.
Nilikuwa nataka kukutuma umkaangalie dawa,
Sawa.
na hizi dawa ziko na masharti.
Mm. Mhm.
Masharti yake mwanzo
Mm.
ni zikatundwe na mwanamke. Sharti la pili, mkiondoka hapa
Mm. Mm.
basi moja kwa moja mpaka huko kwenye dawa na mrudi hapa, msiongeleshane na mtu yoyote, hata mkasalimiwa msimjibu.
Ah, shikamoo mzee wangu.